Vipi, salamu.
Salama.
Habari za kazi?
Nashukuru Allah.
Haya. Asante. Mnauza jumla ya mchele?
Mchele nakuwa nauza kwa jumla.
Haya, bei gani sasa hivi?
Huu mdogo nauza 46, mkubwa nauza 92.
46 na 92.
92.
Mdogo ndo kilo 25 na huo kilo 50 kwa 92.
25. Kilo 50. 92.
Vipi lakini umeingia huko mwingi sasa hivi?
Huu mimi kwa sababu unakuwa mimi uwezo wangu wa kuchukua mwisho kwa 10 tu basi.
Ala.
Kwa sababu sina jumla kama labda nauza kwa jumla, mimi nakuwa naingiza gari nzima.
Nauza kidogo kidogo.
Nachukua tu kidogo na mimi polo 10 pata riziki basi.
Nauliza sasa hivi unapatikana huko mnaponunua jumla?
Mimi sasa hivi sidhani kama unapatikana sasa hivi.
Sasa hivi umeshuka kidogo, sio?
Sasa hivi ndio umeshuka kidogo.
Sawa sawa. Haya bwana, asante.
Shukrani.
Asante. Salamu alaykum. Hali gani?
Nzuri nzuri, alhamdulillah.
Habari za kazi? Asante.
Karibu sana.
Haya, asante. Tunapita kuangalia hali ya bidhaa kidogo.
Inshallah, karibuni sana.
Mchele unapatikana sasa kwa wingi na bei zimeshuka.
Unapatikana kwa wingi na bei nzuri, zimeshuka sana,
Ngapi sasa hivi mapembe?
94,000.
94. Bado lakini mbona iko juu bado?
Itashuka inshallah, ukiingia kwa wingi utashuka inshallah.
Haya. Naona kwengine 92 tayari.
Utashuka upatikanaji, ilikuwa unapatikana kwa bei ya juu kidogo.
Lakini sasa hivi umeingia huko wa kutosha.
Upo wa kutosha.
Sasa ulinunua kabla nini ya wakati wa uhaba ule?
Kabla ilikuwa kabla.
Haya, asante.
Inshallah, karibu sana.
Asante. Asante. Habari za kazi?
Alhamdulillah, hatujambo.
Alhamdulillah. Vipi biashara inakwendaje?
Alhamdulillah, biashara bado hali sio sote Pemba, hali ni ngumu sana sana, kwenye kulima ngumu, uvuvi wote kote hali ni mbaya sana.
Ngumu kidogo. Kwa nini? Kwa maana ya uvuvi na kilimo kigumu.
Watu wa kodi kila siku wanatuita, alafu na vati juu yetu.
But
Ukiangalia kama kitu yote vati bwana, hatupati chochote sisi. Unaona mheshimiwa, Kwenye vati wanatubana sana, hatupati kitu.
Yeah. Naam.
Sababu la sukari natakiwa ukilipa laki ulilipa 17,000 18,000, wakati sisi tunatafuta 2,000 au 3,000.
Sawa sawa. Yeah. Lakini vati si bei, si kodi ya mlaji, sio muuzaji.
Ni mlaji. Ndio. Lakini ndio kama hivyo ndio wananchi hana kitu ndio mheshimiwa. Wananchi wa hali ngumu.
Mchele hapa unauzaje?
Tunauza sasa hivi 94 mpaka 95.
Mpaka 93.
93 tunauza.
Lakini upo sasa hivi.
Sasa hivi alhamdulillah upo.
Upo. Kwa hivyo utashuka zaidi.
Tunategemea inshallah. Tunategemea tutafika zaidi. Kwa sababu huu umeingia 90 91 mpaka. Kwa hiyo katika sita 2,000 na kwenda ZRB tunapata 2,000 na sisi au 1,500.
Sawa sawa. Haya, inshallah kila huu ni
92, 93.
haya bwana.
Naam.
Kila la khair.
Inshallah.
Sisi tunataka bidhaa ipungue kidogo.
Inshallah.
Kwa vile mnavyonunua basi na wananchi wapate kwa ule unafuu ule.
Afueni. Inshallah.
Au sio?
Inshallah, asante.
Haya. Salamu alaykum.
Mbeya.
Haya.
Mbeya 3,500.
Na huu
Huu Jasmine
Jasmine bei gani?
3.
3,000. Mapembe huna wewe?
Mapembe hapo.
Shilingi ngapi? Sawa sawa. Haya. Maharage bei gani?
Maharage. Maharage kuna hapa 3,500, kuna hayo hapo 3,800.
Mapembe ngapi umeniambia? Mapembe. Nyie mnanunua kwa ngapi? Pole.
Tunanunua 94.
94. Sasa hivi si umeanza kuingia zaidi sokoni, sio?
Naam.
Si umezidi sasa hivi sokoni au bado uko kupatikana shida?
Au sasa yupo mimi ninunua jana.
Jana kwa 94. Haya, asante bwana.